Mbali na kuwa na vita kubwa sana ya kimuziki hapa kwetu Tanzania, lakini msanii Diamond Platnumz amekuwa akitajwa kuwa ni namba moja kwa muda mrefu sana tangu atoke kimuziki mpaka leo hii hapa. Sasa mada ya leo ambayo imeniweka hapa ni kukuelezea ufahamu sababu tano kwa nini msanii Diamond Platnumz anatajwa kuwa namba moja kwenye muziki wa Tanzania, tena Afrika Mashariki kwa ujumla. Kama nitakuwa nakosea, basi kupitia comment hapo chini utaniambia kwamba sio hivyo, ni hivi. Lakini uwe makini kwa haya mambo ambayo nitakwambia, ambayo yanamweka Diamond Platnumz kileleni kila kukicha. Maana wasanii wamekuwa ni wengi sana kwa sasa, na kwa bahati mbaya Diamond Platnumz ameshindanishwa na wasanii kibao. Wengine walishapotea kimuziki, lakini pia wengine wanafanya vizuri mpaka leo hii. Msanii kama Alikiba, msanii kama Rayvanny, msanii kama Harmonize, msanii kama Rich Mavoko, msanii kama Aslay, hao wote tayari walishaingia kwenye mkumbo wa kushindanishwa na Diamond Platnumz. Lakini swali ni je, kwa nini Diamond Platnumz bado anatajwa na watu wengi zaidi kwamba yeye ndiye anayeshika namba moja na anaipeperusha bendera ya Tanzania ndani na nje ya Tanzania? Sasa twende pamoja nikupe sababu tano. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Sababu ya kwanza kabisa ambayo tunaanza nayo, msanii Diamond Platnumz ndo amekuwa msanii wa kwanza tangu Tanzania iumbwe kuwa na numbers nyingi zaidi kwenye platform zote za kuwekea muziki. Yani hapa nazungumzia kuwa na watazamaji wengi pamoja na wasikilizaji wengi ambao wanapenda kazi zake kwenye platform zote za kuwekea muziki kuanzia YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify na platform zingine ambazo wasanii wanaweka nyimbo zao na kujipatia kipato. Kwa hiyo Diamond Platnumz tangu Tanzania iumbwe, huyu amevunja rekodi kuwa msanii wa kwanza ambaye watu wamempa macho yao na masikio yao kwa wingi zaidi kuliko msanii yoyote yule. Kama unadhani kuna msanii mwingine ambaye amempita Diamond Platnumz kwa views au streams, naomba uniambie hapo chini ya comment ni nani. Lakini sababu ya kwanza, Diamond Platnumz amekuwa msanii wa tofauti sana, kuwa na watazamaji wengi na watu wengi wanaomfuatilia. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Diamond Platnumz amebadilisha soko la muziki kama watu walivyolifikiria. Diamond Platnumz ametoa muziki kuwa sehemu ya kujifurahisha na kuwa biashara. Kipindi Diamond Platnumz alivyokuwa bado hajatoka kimuziki, wasanii wa Afrika Mashariki hususan hapa kwetu Tanzania walikuwa wanaochukulia muziki ni kama kitu cha kawaida sana. Yani walikuwa wanapata pesa, it's okay, lakini muziki ulikuwa una thamani kubwa sana. Diamond Platnumz alivyoingia kwenye game, na yeye aliingia kwenye ule mkumbo ambao aliukuta kama wengine wanavyofanya, lakini baadaye akaja kulibadilisha game, akafanya muziki kuwa biashara, na ndiye msanii anayetajwa kuwa na mafanikio makubwa zaidi aliyoyapata kupitia muziki kuliko msanii yoyote yule. Yani unaweza kukuta msanii zamani labda alikuwa anafanya vizuri, lakini pesa anayoipata anainvest kwenye biashara, biashara inamuingizia pesa nyingi kuliko muziki wake. Lakini Diamond Platnumz alivyoingia kwenye muziki wa Bongo Flava akawaaminisha watu kwamba unaweza kuwa tajiri kwa muziki tu peke yake na vitu vingine vikawa ni vya ziada. Ndio maana wasanii waliowika zamani mpaka leo hii hapa maisha yao ukiangalia ni maisha ya kawaida sana, na walikuwa wanawika kinoma noma zamani. Yani siku haipiti bila ngoma zao kupigwa redioni au kuzisikiliza huko mitandaoni. Lakini Diamond Platnumz alivyoingia akawaonesha watu kwamba muziki ni mkubwa na watakiwa msanii aishi kikubwa kama muziki wake unaofanya vizuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndo amekuwa msanii wa kwanza kuingiza mkwanja mkubwa zaidi kupitia muziki na kuwaaminisha watu kwamba muziki una pesa kubwa na msanii anaweza kulipa kodi kubwa kwa serikali kwa muziki ambao anaufanya. Lakini huko nyuma kitu hiko hakikuwepo. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa ni game changer. Hiyo ni sababu namba mbili. Sababu namba tatu, Diamond Platnumz ameutoa muziki wa Tanzania ndani ya Afrika Mashariki au Afrika na kuupeleka duniani. Kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye muziki wa Bongo Flava hakika hakitoweza kusahaulika. Hata kama atatokea mwingine atafanya huko mbeleni zaidi, lakini lazima tuseme kwamba kuna mwamba fulani ambaye alichonga njia ambayo watu wengi walishindwa kuichonga huko nyuma. Kabla Diamond Platnumz kutoka kimuziki, kuna wasanii wengi sana wa hapa Tanzania walijitahidi kuweza kuchonga njia na kupasua mipaka kimataifa, lakini ilikuwa ngumu. Tulimuona kama Alikiba alifanya kolabo na R. Kelly, lakini haikwenda Sana kimataifa na kuitambulisha Tanzania. Tulimuona AY alikuwa na shuti na wasanii kutoka mpaka nchini Marekani zamani, lakini hakufanikiwa kutoboa mpaka kuipa jina Tanzania kimataifa. Sasa DiamondPlatnumz alipoingia tu kwenye game la Bongo Flava ni kama chumvi ilikuwa imeingia kwenye maji, ladha yote ikabadilika. DiamondPlatnumz alianza kufanya kolabo na wasanii wa Kenya kwanza, ya ndani ya Afrika Mashariki pamoja na Uganda. Baadaye akaacha akaanza kufanya kolabo na wasanii kutoka nchini Nigeria. Ndio maana tulimuona Davido hapa mapema kabisa na wasanii wengine kutoka Nigeria wakija Tanzania na kufanya kolabo pamoja naye kama wakina P Square na wasanii wengineo. Lakini baadaye akaona hii haitoshi, akapiga mashuti ya mbali zaidi na kufanya kolabo na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani. DiamondPlatnumz ndiye msanii wa kwanza kuwashangaza Watanzania kwa sisi kumuona anafanya kolabo na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani, tena wasanii ambao wameitikisa dunia, wasanii kama Rick Ross, Ne-Yo na wengineo, kitu ambacho kiliwashangaza Watanzania kwelikweli. Na hata aliposema kwamba ana kolabo na watu hao kabla ngoma haijatoka, watu wengi tulimbishia na tulimsema mitandaoni kwamba anatafuta kiki na attention ili watu waweze kumuongelea au kuwa makini naye kwenye muziki wake. Kumbe DiamondPlatnumz alikuwa anamaanisha kwa kile ambacho anakifanya, na mpaka muda huu hapa amekuwa ni msanii ambaye ameshafanya kolabo na wasanii wengi zaidi kutoka nchini Marekani na duniani kote, wasanii wakubwa wanaofanya vizuri. Na bado amesema kwamba kwenye kapu lake ana ngoma nyingi na wasanii wakubwa wa nchini Marekani, kitu ambacho Watanzania na mashabiki wa DiamondPlatnumz wanasubiria kuona ni kolabo alofanya na nani na kuna nini humo ndani kwenye hiyo kolabo. Kwa hiyo DiamondPlatnumz, kinachofanya kingine watu waseme kwamba ni namba moja, huyo ndo msanii wa kwanza kufanya kolabo na wasanii wakubwa duniani na kusababisha game la Bongo Flava liweze kuwa la tofauti kabisa. Na mpaka muda huu hapa wasanii ambao wanakuja nyuma yake kama wakina Harmonize, wakina Marioo, wakina Rayvanny na wengineo, wanaona ni jambo la kawaida sana msanii wa Tanzania kufanya kolabo na msanii yoyote wa hapa duniani, lakini hapo mwanzoni fikra hizo zilikuwa hazipo kabisa. Kwa hiyo DiamondPlatnumz ni kama jasiri muongoza njia ambaye amebadilisha game la Bongo Flava na kulipa thamani kubwa sana, na akili za wasanii kuzifanya zione inawezekana chochote wanachokitaka. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, DiamondPlatnumz ameibua wasanii wakubwa na majianti ambao kwa sasa wanatikisa muziki wa Bongo Flava, na kwa bahati mbaya zaidi ameibua wasanii wakubwa mpaka watu wanamshindanisha nao wasanii ambao amewaibua yeye mwenyewe. DiamondPlatnumz tangu hii Tanzania iweze kuumbwa ndiye msanii ambaye ameibua wasanii waliokuja kuitetemesha Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Amemuibua msanii kama Rayvanny, msanii kama Harmonize, msanii kama Zuchu na wengineo ambao wapo kwenye lebo ya WCB ambao kwa sasa ni wasanii hatari na wanatiliwa hofu zaidi na wasanii wengine nje ya Tanzania kwenye kushindana. Kwa hiyo hili si jambo la mchezo wala la kubezwa. Yaani leo hii ukimwangalia Harmonize ana mashabiki wengi kinoma noma, anafanya vizuri, lakini ukichunguza vizuri utajua kabisa kwamba msingi wote umetokea kwa DiamondPlatnumz pale WCB. Kwa hiyo sio kitu cha kubeza hata kidogo. Lakini pia ukimwangalia Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri, ana numbers wengi kinoma noma, amechukua tuzo nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo DiamondPlatnumz hapewe maua yake. Ndio maana Rayvanny akifanya vizuri bado utaona kuna uwepo wa DiamondPlatnumz ndani yake. Harmonize akifanya vizuri bado utaona kuna uwepo wa DiamondPlatnumz ndani yake, kwa sababu hauwezi ukaizungumzia story ya Harmonize bila kumtaja DiamondPlatnumz alivyomsaidia na kumshika mkono. Lakini pia Harmonize alijifunza vitu vingi sana pale kwa DiamondPlatnumz, ndio maana mpaka leo hii na yeye analisongesha gurudumu mbele zaidi. Sio mchezo kumtengeneza mtu hatari kama Harmonize kwenye muziki ambao wanaofanya leo hii. Tunaona wasanii wengi sana wanakuja na kuondoka au wanaachia ngoma zao zingine zinabuma na hawaendi mbali zaidi, lakini wao wanazidi kumaintain. Inaonyesha kabisa kwamba wamejifunza kutoka kwa DiamondPlatnumz. Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano na ya mwisho kinachofanya watu wengi sana waweze kumpa namba moja DiamondPlatnumz kwenye muziki wa Bongo Flava, DiamondPlatnumz ndiye msanii wa kwanza kutoka hapa Tanzania ambaye anashikilia tuzo nyingi zaidi. Yaani tangu Tanzania iumbwe hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye alishawahi kupata tuzo nyingi au mwenye tuzo nyingi mpaka muda huu unavyoongea na wewe kwa hapa Tanzania. Ana tuzo nyingi kinoma noma. Alianza kukomba tuzo kuanzia hapa kwetu Tanzania kwenye mashindano mbalimbali ambayo alishindanishwa na wasanii Wenzie hapa Tanzania. Lakini Diamond Platnumz alipiga hatua akaenda Afrika Mashariki akawanyoosha kinoma noma, yani akakomba tuzo ile mbaya. Ukimshinanisha na wasanii wa Kenya, juu wasanii wa Uganda, si Rwanda, Kongo, alikuwa anazikomba tuzo zote na alikuwa hana mpinzani. Diamond Platnumz akapiga hatua nyingine kubwa zaidi na kuanza kuchukua tuzo Afrika ambazo alikuwa akishindanishwa na wasanii wote wa Afrika. Baadaye akashiriki kwenye majukwaa makubwa duniani, kitu ambacho hakuna Mtanzania mwingine ambaye alifanya hivyo. Kwa hiyo yeye ndo msanii wa kwanza, kabati lake lina tuzo nyingi ile mbaya, hakuna msanii mwingine. Kama unajua kuna msanii mwingine mwenye tuzo nyingi kuliko Diamond Platnumz, basi andika jina lake hapo chini ya comment. Lakini mpaka muda huu hapa Diamond Platnumz hana mpinzani kabisa. Kwa hiyo hizo ndiyo sababu tano ambazo zinafanya Diamond Platnumz abaki kileleni kila kukicha. Yani muziki anaofanya umempa heshima kubwa na ndiye msanii anayetajwa kuwa namba moja. Kwa hiyo ubishani ambao unaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vijiwe ambavyo watu wanakaa, watambue kabisa kabla ya kumshindanisha Diamond Platnumz na msanii fulani labda ambaye wanaona ni bora kuliko yeye, waangalie vigezo, lakini pia waangalie mtu huyu amefanya vitu gani, na je, huyo ambaye anashindanishwa naye amefanya vitu vizito kama hivyo ambavyo amevifanya. Basi baada ya kujiuliza maswali hayo, wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moto wa kuotea mbali. Mfano mzuri, kaka yake Alikiba ni msanii ambaye alitoka kabla yake, lakini Alikiba ameachwa na Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba hana tuzo nyingi kama Diamond Platnumz. Alikiba hana kolabo nyingi za kimataifa ambazo zimeleta heshima hapa Tanzania kama Diamond Platnumz. Alikiba ana streams nyingi na viewers wengi huko kwenye platform za kuwekea muziki kama Diamond Platnumz. Alikiba pia alikuwa wa kwanza kutoka, lakini hajachonga njia vizuri na hajafanya vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava ambavyo vimesaidia vizazi vingine vya nyuma kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi nimefanya utafiti vizuri kabisa na kuyataja hayo mambo matano makubwa. Yapo mengi zaidi, lakini hayo matano ukiangalia vizuri utaona nimeswitch kila kitu umo ndani. Kwa hiyo Diamond Platnumz hana mpinzani. Kama una maoni tofauti, dondosha chini ya comment uniambie wewe unaonaje, au unadhani Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania ni msanii gani ambaye anaweza kumtoa jasho? Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kama una dukuduku, maoni, ushauri au una neno lolote ambalo unataka kuniambia, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram pale unaweza kuni DM, alafu mimi nikakujibu kwa uzuri kabisa. Bye bye.